Huwa subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha al-alam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya Islamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kuzitaka nusra na amani kumwendea mtume wetu Muhammad, nitangulize kwanza kuifafanua hutuba, alafu mwisho wa ufafanuzi wa hutuba nitazungumza machache ambayo yatokanayo na safari yangu ambayo nilikuwa nimesafiri. Ndugu zangu, khatibu alikuwa anatuzungumzia jambo ambalo ni kubwa sana, jambo la kisheria ambalo alikuwa anatuasa kwamba inawezekana ukaishi ndani ya ndoa kumbe ukawa haupo ndani ya ndoa. Pale ambapo alipokuwa anazungumzia swala la mwanamume kumfananisha mke wake na moja katika watu ambao ni haramu kwake. Na hili ni jambo ambalo lilifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad, bwana mmoja alikuwa safari. Alipotoka safari karudi nyumbani kwake, amepokelewa vizuri na mke wake, wamekula wakiishi. Ilipofikia wakati wameingia ndani kwa maana ya kufanya shughuli zile zitokanazo na habari za mke na mme, yule mwanamume yule akamwambia mke wake, leo bwana, nataka tufanye mabadiliko, tukutane na wewe, lakini katika sehemu ambayo isiyokuwa ya ada. Nafikiri nikiongea mnaongeleka naeleweka kwamba tukutane kwa lugha nyepesi, kwamba akawa amemhitaji mke wake tofauti na hali ile aliyoruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama yule akawa amekataa. Alipokataa yule bwana alikasirika sana, fasaba alayhi, akawa amemtukana. Waqala laha, na akamweleza, anti kadhahari ummi, yani kwa namna ulivyonikera leo, yani wewe ni sawasawa na mama, yani wewe ni kama mgongo wa mama. Ina maana akawa amejiharamishia, kwa sababu akishamfananisha na mama yake, ina maana swala la yeye mwanamume na mke wake kukutana tena itakuwa ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu tayari kamekwisha kumvika vazi la mama yake. Yule mama alikuwa anampenda mume wake sana, akaona mbona kaongea neno kubwa huyu. Yule mama akatoka. Alipotoka, fadhahaba ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasata hadhihi alqissa, akawa amemhadithia habari hii, namna mume wake alivyokuja, alivyompokea, walivyoishi, alafu na jinsi gani mume wake alivyomhitaji, alafu mwanamke akataa na mume akatoa kiapo hicho. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafikiria hili, fanazala Jibrailu alayhi salam, akateremka Jibrailu kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja na aya ifuatayo. Mwenyezi Mungu anasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakum, kwamba qad samia Allah, Mwenyezi Mungu amekwisha sikia kaula, neno la bibi huyo, alati, bibi ambaye anakushtakia wewe, lakini hakushtaki wewe, yashtaki ila Allah, anashtaki moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasikia yale yote ambayo mnayoyazungumza na huyo mama. Akamwambia, alladhina yudhahiruna min nisaihim annahum ummahatuhum, hakika ya wale ambao wanaowaambia wake zao kwamba hao ni mama zao, maneno hao wanayoyasema ni maneno ambayo ni ya uongo. Inna ummahatahum ila waladanahum, hakika mama zao ni wale ambao waliowazaa. Mwenyezi Mungu akawa kwanza ameteremsha maneno ambayo yaliposomwa kwa yule mama, baada ya mama kuambiwa Mungu anasema hivi, yakamletea faraja yule mama. Baada ya hapo mtume wetu Muhammad sallallahu Alafu wakataka wasikie majibu yake, lakini baada ya hapo Mtume salama akamsomea hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ambayo imeteremka kwa sababu yako wewe, ndio umekuwa chanzo kuteremka aya hizi, kwamba Mwenyezi Mungu anasema inatakiwa umtoe mtumwa huru. Sasa yule bwana akasema, ya Rasulullah, nimeshakosea na mtumwa sina, mimi nitafanya nini? Akaambia Mwenyezi Mungu anasema faliyasumu shahrayn mutatabi'ain, inatakiwa ufunge miezi miwili ya mfululizo. Ukisikia kufunga miezi miwili mfululizo, ikishakuwa ipo katika mfumo wa adhabu, hapa haiangaliwi dharura, japo kanuni zinasema al-daruratu tubahu al-ma'dhurati, kwamba dharura inaweza ikaruhusu kitu kilichokatazwa, lakini katika ile adhabu hakuna. Mungu anasema faini yake ni afunge miezi mingapi? Miwili. Yule bwana akajiangalia, hivi kweli ninaweza kufunga miezi miwili mfululizo bila kupungua hata siku moja? Jibu kichwani mwake likamjia kwamba haiwezekani, hawezi, kwa sababu inatakiwa ufunge siku 30 za kwanza umalize, ufunge na siku 30 za mara ngapi ya pili, ili iwe miezi mingapi? Miwili. Akaambia Rasulullah, na hilo nalo pia siwezi. Mtume akamwambia fatwimu 60 miskini, basi walishize maskini 60. Yule bwana akafikiri, akasema, ya Rasulullah, mimi mwenyewe ni rofa, sina chochote, au tawapa nini? Akaambia basi pamoja na kama wewe ni maskini, andaa chakula kinachoweza kustahili kula watu 59, na wewe mwenyewe uingie wewe wa 60, mtumie chakula hicho, vinginevyo adhabu yako wewe juu ya mke wako huyo itakuwa bado imesimama hapo hapo. Jambo ambalo lazima yule bwana ajihami kwa namna zote mpaka aweze kukamilisha hilo. Kwa ni jambo ambalo ndugu zangu, mtu anaweza akalichukulia tu masihara, likatoka mdomoni mwake akamtamkia mke wake. Akishamtamkia mke wake hali kuwa na ghadhabu, Mwenyezi Mungu anasema kuanzia hapo inakuwa ni haramu kufanya chochote kiendanacho na mke na mume. Nafikiri mtakuwa mmeelewa vizuri. Haya ndiyo ambayo alikuwa anazungumzia khatibu. Kwa hivyo inawezekana na wewe labda ulishawahi kuwa na jazba za namna hii. Kama ulishawahi kuwa na jazba za namna hii, alafu maelezo haya ulikuwa hujayapata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nu'adhibahum hatta nab'atha fihim rasula. Hawezi kumwadhibu yule mtu ambaye aliyefanya jambo pasipo kujua mpaka apate ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuyafanya yale, hapo ndipo kwake inasimama adhabu. Kwa hiyo kama ilitokea ukakurupuka ukazungumza maneno hayo kipindi hicho, ina maana kuanzia leo iwe ndiyo mwanzo na mwisho, usirejee kuyazungumza tena haya. Hii ilikuwa inazungumzwa katika hotuba ambazo ilikuwa inatolewa hapa katika kuzungumzia namna gani ambavyo tunatakiwa tujitahadhari kabisa tusije tukawafananisha wake zetu pamoja na wazazi wetu. Baada hilo.